Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi wasikilizaji watukufu wa Assalamu FM, leo tunakutana tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi katika kitabu chetu hiki ambacho kinaitwa Jannatul Mar'atil Muslima, pepo ya mwanamke Muislamu, kilichoandikwa na Sheikh wetu Allah mhifadhi Sheikh Saidi Nyange, mkazi wa Kidoti huko Kaskazini Unguja. Lakini vile vile tunatumia sherhe ya Sheikh wetu mwingine Sheikh Ali Khamis Muhammad Kewalula ambayo inaitwa Al-Yasmin Al-Atira, Sharh Jannatil Mar'atil Muslima. Wasikilizaji watukufu wa Assalamu FM, katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tuna hadithi mbili tatu hivi ambazo zilikuwa zinafungamana zaidi na yale mambo ambayo anatakiwa mwanamke ayafanye pale ambapo atapata josho kubwa, lakini vile vile tuliona kiujumla mambo ambayo yanawajibisha mtu kukoga. Tukaona hadithi ya kwanza kwamba kutoka kwa Sayyidina Ali radhi Allah ziwe juu yake, kala amesema, kuntu rajulan madhaan, nilikuwa ni mtu ambaye ni mwingi wa madhii. Fasaltu Rasulullah sallam an dhalika, nikammuuliza Mtume sallam kuhusiana na hilo. Faqala, Mtume sallam akasema, fil madhi alwudhu, katika madhi kuna kutia udhu, wa fil manii alghuslu, ama katika kutoka manii nako kuna kukoga. Hadithi hii ameisimulia Imam Tirmidhi. Wasikilizaji watukufu, hadithi hiyo tuliiona katika wiki iliyotangulia. Pia tukaona hadithi nyingine ambayo inatoka kwa Ummi Salama radhiallahu anha juu yake, qalat, amesema, jati Ummu Sulaim radhiallahu anha ila Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja huyu Ummu Sulaim radhiallahu anha juu yake, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema huyu Ummu Sulaim ya kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anamuuliza anamwambia, inna Allaha la yastahi min alhaqi, Allah subhana haoni haya katika kubainisha haki. Fahala ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, hivi kweli je, kwamba mwanamke ikiwa ataota ndoto za kijitu kizima naye pia ni wajibu kukoga? Je, akoge? Faqala Rasulullah sallam, Mtume akamjibu akamwambia, naam, ndiyo akoge, idha ra'at almaa, pale atakapoona maji. Kwa hivyo akiona maji maana yake pakitoka maji, yani akitokwa na mbegu za uzazi, basi hapo atatakiwa akoge. Faqalat Ummu Salama, Ummu Salama alikuwepo pale akasema baada ya kusikia mazungumzo yale akasema, ya Rasulullah, Mtume, watahtalimu almar'a, hivi kweli mwanamke naye pia anaota ndoto za kijitu kizima? Yani anasema kwa kustaajabu, anauliza. Faqala, Mtume akamwambia, taribat yadaki, mkono wako umebarikika. Fabima yushbihuha waladuha, fabima yushbihuha waladuha, vipi tena kwali kipi huyo yushbihuha waladuha, mtoto wake anafanana naye huyo mwanamke? Kwa nini mtoto anafanana na mama mtu? Ikiwa hivyo unavyostaajabu wewe kana kwamba mwanamke anakuwa yeye haoti, maana yake anakuwa haoti kama anavyoota wanaume. Kwa nini afanane na mwanawe? Kwa nini mtoto mtu afanane na mama yake? Naam, anafanana kwa sababu ni nguvu zile alizonazo, na hizi nguvu ndo ambazo zinapelekea waote. Kwa hiyo na yeye anazo, kama vile unavyoona mfanano unapatikana katika mtoto, mtoto anafanana na mama, basi vile vile nguvu zile ni sababu pia yanaye kuota pale anapolala, hatimaye yakatoka maji. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imesimuliwa na Imam Bukhari na Muslim. Wasikilizaji watukufu, tumezungumza katika kipindi kilichopita yanayofungamana na hadithi mbili hizi. Leo moja kwa moja tusikae tena kwenye hadithi hizo, bali lakini vile vile tukaiona hadithi nyingine pia katika mlango huo ambayo inasema kutoka kwa Bibi Aisha radhiallahu anha juu yake, qalat, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba, maana yake pale ambapo mume au mwanamume atakapokaa baina ya viungo vyake vinne, maana yake kakaa baina ya viungo vya mke wake vinne. Wa masal khitanu alkhitana, ile khitani ikagusa khitani, yani ile sehemu ya kukatwa gofi, ile sehemu ya kutahiriwa inaitwa ile, zikawa zimegusana, imegusana sehemu ya mwanamume na sehemu ya mwanamke, maana yake hii ni kinaya cha kuingiliana kiujumla. Basi wajaba alghuslu, basi itawajibika hapo pakogwe, sawa sawa ikiwa maji yameshuka au maji hayakushuka, muda wa kwamba umepatikana mwingizo, vimekutana vile vitu, basi hapo lazima tena watu wakoge.
Kwa katika hadithi hii tumeona kwamba mtu akitoka na manii kwa namna yoyote ile, basi anatakiwa akoge. Lakini vile vile mtu akiingiliana, watu wakiingiliana, basi nao wakoge, hata kana kwamba hawakupatikana kushuka kwa maji ya uzazi, hapo pia atakiwa wakoge. Muda wa kwamba kuna kitu kimeingia na yule muda kuna kitu kaingiza, basi hapo itajibika wakoge. Haya tumeyaona katika hadithi zilizotangulia au katika kipindi chetu kilichopita. Leo tutumie fursa hii moja kwa moja kwenda katika hadithi inayofuata, hadithi ya mbele ambayo ni hadithi nambari 84 ambayo anwani yake inasema kafaratun man ata au kafaratu man ata haidhan wa huwa haram, kafara ya yule mwenye kumwendea. Kumwendea maana yake kumuingilia. Kafara kule ambaye amemuingilia haidha, yule ambaye yupo kwenye siku zake, yule ambaye yupo katika ada yake, wa huwa haram, na jambo hilo ni haram. Je, ikiwa itatokezea mtu watakutana kindoa, maana yake watapatikana mwingizo, watakutana kindoa baina ya mke na mume, lakini katika kipindi hiki ambacho kipindi cha siku hizi, siku za nini, za dharura hizi, maana yake je, zikipatikana mwingiliano, nini kitu gani kifanyike? Hii anwani yake inasema ni kafara kwa yule ambaye amemuingilia aliyopo katika nini, katika siku zake, aliyopo katika hedhi, ambalo jambo hilo ni haramu. Wayasalunaka anil mahidh, kwenye Qur'ani Allah anatuambia wayasalunaka anil mahidh, qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidh, hakadha. Maana yake wanakuuliza ewe Muhammad, wanakuuliza kuhusiana na mahidh, kuhusiana na hedhi, ni kitu gani kinatokana na nini, hukumu yake ikoje, hakadha. Basi Allah anasema qul huwa adha, waambie kwamba huo ni udhia. Waambie kwamba huo ni udhia. Ukiwa huo ni udhia, basi fa'tazilu nisaa, jiepusheni nao, jitengeni nao. Kujiepusha nao ni fa'tazilu nisaa, jiepusheni nao au jitengeni nao, fil mahidh. Fil mahidh, yani katika ule wakati ambao itakuwa wakati wa mtu yupo katika siku zake, au katika ile sehemu ambayo inapatikana hiyo ada, sehemu ambayo inapatikana hiyo ada. Kiujumla hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi ndo akaja akabainisha hii itizali, yani kujitenga nao. Kujitenga nao kivipi? Maana yake Mayahudi wao zama hizo walikuwa wanamtenga mwanamke akiwa katika siku zake, wanamjengea kibanda nje. Eiwa, hawamwachi akapika huyo, hamwachi, maana yake hawezi kula chakula ambacho kapika yeye akiwa katika siku zile, wanamnyanyapaa maskini. Hakadha zama hizo walikuwa wanafanya maneno hayo, lakini masahaba akaja akauliza, Mayahudi wanafanya mpango huu, wanamnyanyapaa na wanafanya udhalilishaji huu. Mtume salama akauliza, masahaba akauliza, ya Rasulullah, vipi hukumu yake nini, tufanyeje? Sie Mayahudi hawa ndo watu wasomi, ndo ahlul kitabi hawa, wanajulikana wao ndo watu walioendelea zama zile. Kwa hivyo wanaonekana wanafanya vile, anajua ndo vitabu vya Mungu vinasema vile, watu wafahamu hivyo. Hakadha basi masahaba akaja kwa Rasulullah kumuuliza, ya Rasulullah, hatuambie sasa, vipi? Ndio wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusiana na hiyo. Allah akawaambia kwamba ni adha fatazilu nisa fil mahid. Kwa mtume akaja kabainisha hii intizal, yani namna ya kujitenga nao, kujitenga nao. Ndio mtume sasa akasema isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa nini? Isipokuwa nikah tu basi. Yani isipokuwa, manake ilikuja hii hadithi, kuna sahaba alikwenda kuuliza, akauliza ma yahillu li, kitu gani ambacho ni halali kwangu mimi, kwa mke wangu, kwa ahli yangu, pale ambapo atakuwa yupo kwenye siku zake, kitu gani ni halali kwake? Au na siende tuwafukuze au tuwatenge, tuwajengee banda nje, tufanyeje kama walivyokuwa wanafanya Mayahudi? Tusile nao wala tusilale nao, Mayahudi mambo yao walikuwa wakiyafanya hayo. Kwa hiyo na sisi tunasi vipi ya Rasulullah, kitu gani kinakuwa ni halali kwetu? Mtume salama akamwambia isna'u kulla shay, kila kitu fanyeni nao, kama kulala ni pamoja, kama kula kule ni pamoja, kama kunini, kama kukoga kogeni pamoja, chochote. Isna'u kulla shay, kila kitu fanyeni pamoja, ila isipokuwa kitu kimoja hicho ndo msifanye nao muda kwamba wapo kwenye siku hizi. Fa'tazilu nisa fil mahidh, ndio nasema ila isipokuwa nini? Illa nikah, illa nikah, isipokuwa jambo la kufanya nini? Isipokuwa jambo la kuingiliana, jambo la kuingiliana hili jiepusheni nalo, lakini mengine yalobakia yote fanyeni hakadha. Kwa hivyo Kama kutumia chombo alichotumia na nyie tumieni. Ndio katika baadhi ya masimulizi tunaambiwa Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa yeye anatafuta hata ile sehemu ambayo Mtume salama akanywa maji kwa glasi, ile sehemu aliweka mdomo Mtume salama, na yeye sehemu ile ile anaenda kufanya nini? Anaenda kuweka mdomo wake hakadha. Yani Mtume salama alikuwa anachanganyika nao katika kila kitu. Bali katika baadhi ya masimulizi mengine tunasimuliwa katika hadithi kwamba Mtume salama alikuwa akisoma Qur'ani hali ya kuwa Bibi Aisha ameweka mapaji ya nini kichwa chake, au Mtume salama akaweka kichwa chake katika mapaji ya Bibi Aisha. Mtume salama akaweka kichwa chake katika mapaji ya Bibi Aisha ambaye ni mkewe, kaweka, na huku Mtume salama anasoma nini? Anasoma Qur'ani. Yani kiujumla kwamba ni mchanganyiko ni ule ule. Mchanganyiko ni ule ule, hakuna haja ya kuwafungia labda. Kinachozuiwa ni kitu kimoja tu, ila nikah, isipokuwa nikah. Ndio maana katika baadhi ya hadithi nyingine tunaambiwa Mtume salama alikuwa akitaka kuchanganyika na wake zake, yani akitaka kufurahi, yani kustarehe na wake zake wakiwa katika siku zao, alikuwa anamwambia tu basi jifunge. Anajifunga vizuri, maana yake anajifunga baina ya kitovu chake na magoti, anajifunga mfano kama kujifunga taula, mfano wake kama vile anajifunga, alafu baadaye tena wenyewe wanafanya mambo yao, alafu basi lakini kilichokatazwa ni hicho kimoja tulichokisema na hakadha. Kwa hivyo lakini mengine yote yanaruhusiwa hakadha. Kwa hivyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, katika sheria yetu ya Kiislamu hapa kilichozuiwa kwa mke pale ambapo yupo katika siku zake kwa mumewe asikifanye ni maingiliano tu basi, maingiliano. Na tukiangalia katika vitabu vyetu vya fiqh tunaambiwa ni haramu kucheza cheza na kile ambacho kipo baina ya kitovu na magoti. Kwa chochote kilichopo baina ya kitovu na magoti basi ni haramu kucheza cheza nacho siku ile kipindi kile ambacho yupo katika siku zake hakadha. Ama kilichopo juu, yani juu ya kitovu kujia juu huko, au chini ya magoti kujia chini, vyote anaweza kufanya mwenyewe anachokitaka hakadha, muda kwamba yupo kwenye siku zake, hakuna katazo lolote, maana yake ni ruhusa katika namna kama hiyo. Kwa hivyo hapo tumeona kwamba fatazilu nisa, intizali hii yani kujitenga nao, tushaona kujitenga kwenyewe, kila kitu fanya nini nao isipokuwa kuingiliana bas. Ile ndo limekana, lakini kule kucheza na nini, alimradi wanandoa wamefahamu. Ukiwa usharuhusiwa kwenye kifua mfano, kwenye midomo, kwenye kote ni ruhusa, wafanya wanavyotaka wenyewe, kitu ambacho kitakuwa ni cha halali, hakuna katazo. Kwa hivyo ilipokuja hiyo aya kwamba tulivyoambiwa fatazilu nisa ila fatazilu nisa fil mahid, jiepusheni nao katika mahid, basi ndiyo mahidhi yenyewe, maana yake ni ile sehemu ambayo hiyo sehemu ambayo itakuwa inapatikana ina dharura. Hapo ndo kwenye katazo, lakini kwingine kote imeruhusiwa. Sasa tushajua kwamba hili ni jambo la haramu kwa mtu akiwa katika siku zake ni haramu kuingiliwa. Sasa tatizo linakuja, ndio hivyo tena, wenyewe wameoana juzi, na baada ya kuoana juzi kwenyewe, baada ya wiki moja au baada ya siku mbili tatu tu, ndio hivyo tena mambo yameharibika, wenyewe wanasema watu wakaenda mkoa, au tena ndio hivyo tena wakaingia katika siku zao. Sasa ndio hivyo wanashindwa kujimiliki. Wamefanya walivyoruhusiwa, lakini mwisho wa siku tunaambiwa ile malhama haula alhima yusha kwa iya kafi, mtu anacheza cheza karibu na mipaka hivi, tahadhari fyu kaponyoka chini, akaingia kusikostahiki, hatimaye akaja akamuingilia yuko kwenye nini, kwenye siku zake. Kitu gani afanye? Ndio hadithi yetu hii. Je, kafara gani atoe? Ndio hadithi hii tunaenda nayo. Ndio hadithi yetu anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume salama, fi alladhi yati imra'atahu wa hiya haid, kwa yule ambaye yati imra'atahu, anamuingilia mkewe ahli yake, wa hiya haidhun, hali yakuwa yupo katika siku zake. Je, afanyeje? Kafara gani atoe huyu alofanya haya? Kwa sababu kafanya haramu, kafanya haramu. Haya, kafara gani atoe? Mtume sasa anasema yatasaddaqu bidinarin, atoe sadaka kwa dinari moja, au binisfi dinarin, au kwa nusu ya dinari. Rawahu al-khamsa, hadithi hii imesimiliwa na maimamu watano hao hakadha. Kwa hivyo kiujumla hapa katika hadithi yetu hii, matini ya hadithi tumeyaona kwamba yanatutaka mtu ambaye atamuingilia mkewe hali ya kuwa yupo katika hedhi, basi ndio hivyo tena atatakiwa atoe nusu ya dinari au atoe dinari moja. Na hii nusu ya dinari moja Maana dinari moja ni sawa sawa na gramu sawa sawa na gramu 4 na robo, gramu 4 na robo, hakadha gramu 4 na robo za dhahabu ndio sawa sawa na dinari, sawa sawa na dinari moja. Kwa hakadha. Kwa hiyo maana yake atatakiwa atoe dinari. Kwa hiyo maana yake atafute gramu 4 na robo za dhahabu atatakiwa azitoe kama ni kafara ya kufanya nini? Kafara yeye kumuingilia mkewe akiwa yupo katika siku zake, kwa sababu ni jambo ambalo limekataliwa, jambo ambalo limeharamishwa. Hii si mahali itifaki yani. Yani si kwamba wanachuoni wote wamekubaliana na hili. Baadhi ya wanachuoni ndio wameifanyia kazi hadithi hii kwa maana ya kwamba wamekubaliana kuitolea hoja. Wengine hawakuitolea hoja kwa sababu zao za kielimu ambazo zinakubalika, ambazo wenyewe wanazijua kwa vitabu vyao. Lakini kiujumla katika sehemu hii kwamba hadithi matini yake yako hivi na ufahamu wake, kwa maana ya kwamba mtu anatakiwa alete istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa alilofanya, aeke azma kwamba hatorejea tena, lakini vile vile anatakiwa atoe dinari moja au nusu ya dinari kwa mujibu wa hadithi hii na kwa madhhabu ambao wamechukua madhhabu haya kama madhhabu Imam Ahmad na mengineyo. Lakini baadhi ya wanachuoni wengine hawakuifanyia kazi kwa manini yao ya kielimu. Wapo waliosema kwamba ni dhaifu na vinginevyo. Kiujumla wenyewe wanajua miko yao na namna yao wanavyofanya katika mambo kama haya ya sheria. Lakini kama kusimulia tu kauli ni katika namna kama hiyo. Kwa hivyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, hapa tumeona hii kafara imewekwa, na kafara haiwekwi isipokuwa kwa katika dhambi kubwa, katika dhambi kubwa. Kwa hivyo hii ni katika madhambi makubwa haya. Maana yake mtu kumuingilia mkewe akiwa katika siku zake ni katika madhambi makubwa, na jambo hili lina madhara ndani yake hasa. La madhara ndani yake, maana yake madhara yale sawa atapata yeye mume au madhara yale sawa atayapata mke, kwa sababu kile kipindi ndio kipindi chake cha uzima, maana yake ile ndio uzima. Ndio maana mtu akawa haingii kwenye siku zake, inakuwa pia lazima aende kwa daktari kwanza, yani aone kuna nini, maana yake si hali ya kawaida. Kawaida maana yake ni shay'un katabaha Allah au katabahu Allah fi banati wa ala banati Hawa au Adam. Kwa hivyo ni kitu ambacho Allah amekiandika au amekihukumu kwa watoto wa Adam, watoto wa kike wa Adam, basi Allah amehukumu wao wanapata siku zao hakadha. Kwa hivyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, katika hadithi yetu hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivyo kwamba mtu ajiepushe na jambo hilo, na ikiwa atakuja kufanya basi alete istighfar na atoe kafara, na kafara yake ndio hiyo ambayo tumeiona. Lakini katika faida ambazo tunazipata katika hadithi hii ni kwamba uharamu wa kumuingilia aliyopo katika nini, aliyopo katika hedhi, uharamu huo, na uharamu huu unaendana kabisa na hikma kubwa iliyopo ndani yake, kutokana na yale madhara ambayo yatapatikana, ambayo tiba za zama hizi zimethibitisha hayo, kwamba mtu akiwa atamuingilia atakutana kindoa na mwenziwe katika hali hii ya mtu yupo katika siku zake, basi kuna madhara ambayo yatapatikana ndani yake hakadha. Lakini vile vile katika hadithi hii tumeona kafara ya kumwingilia ambayo yupo katika siku zake ni mtu kutoa sadaka dinari moja au atoe sadaka nusu ya dinari. Lakini vile vile kilichoharamishwa katika kuingilia ni kule ni nini? Alwatu ni kule kuingiza tu basi. Kule kuingiza ndicho ambacho kimeharamishwa. Ama kugusana gusana na kufanya mengine pasi na kuingiza, basi hicho ni kitu kilichohalalishwa, Tukasema wametuwekea wale wanafiki kwamba kile kilichopo ni haramu kucheza cheza au kuburudika na kile ambacho kipo baina ya magoti na kitovu, hicho ndio ni haramu. Lakini vingine vyote hivyo vinakuwa ni halali, anaweza akastarehe nacho katika namna kama hiyo na hakadha. Wasikilizaji watukufu, katika hadithi yetu hii nambari 84 tumeimaliza. Tuingie moja kwa moja katika hadithi inayofuata, na hadithi inayofuata inahusiana zaidi na mtu ambaye yupo katika siku zake, lakini si siku zake bali ni damu ya ugonjwa hii wanaita istihadha. Maana yake inapita katika ile utaratibu, kiwango, inatoka katika kiwango kilichowekwa.
Kiwango kilichowekwa.
Labda masala haya kiudhibiti wake, basi baadhi ya wakati mtu hutaka kuuliza, haya mimi wakati gani nijizingatie nipo katika hedhi na wakati gani nijizingatie kwamba nipo katika siku za nini, nipo katika ugonjwa. Kiujumla taratibu zilivyowekwa, vidhibiti ambavyo wenyewe wameviweka. Vidhibiti vyenyewe wakasema uchache katika madhehebu yetu ya Imam Shafi, Uchache wa mtu kupata hedhi, maana yake uchache, maana yake udogo wake, maana yake ni yaumun wa laila, ni siku na mchana, yani maana yake masaa 24. Huu uchache wake tutakuja kutaja baadaye faida yake, ina faida hii. Uchache ni siku moja, usiku na mchana, ni masaa 24 uchache wake, sawa. Kawaida yake ni siku 6 au 7 kawaida yake. Wingi wake ni siku 15. Kwa hiyo tayari tushadhibiti hapo, ni masaa 24 uchache wake, kawaida yake 6 7, na wingi wake ni siku 15. Haya, swala litakuja, huyu yeye alipata, lakini kupata kwake alipata kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 za mchana, halafu hajaona tena mpaka tena siku zilizoendelea. Swala atauliza, je, ile ilikuwa ni hedhi au si hedhi? Tunakuja, je, uchache wa hedhi ni kipindi gani? Uchache wa hedhi maana yake ni masaa 24. Yale alitimia masaa 24, hayakutimia. Kwa hivyo ile inajulikana ni istihadha, ni damu ya ugonjwa ile. Hatutaipa hukumu ya nini? Hukumu ya hedhi. Kwa hivyo maana yake huyu mtu kama hakuswali kipindi kile na usala ilipita na yeye akajiona hivyo kwenye siku zake, basi ajue kwamba ile sala anatakiwa aisali, kwa sababu kile kipindi ilikuwa si siku zake hakadha, kwa sababu haikupata vigezo, hata ule uchache haikufika. Haya, sawa. Kwa hivyo ikiwa imetoka haikufika masaa 24 ikakata, alafu haikuja tena, kwa maana yake ile iliyotoka si hedhi, bali ni nini? Ni istihadha, ugonjwa, kwa sababu haikufika uchache, haikufika uchache wake, haikufika masaa 24. Udhibiti wa kwanza wa kuweza kujua kwamba hii ni ya ugonjwa au si ya ugonjwa. Nzuri. Udhibiti wa pili inakuja katika mwisho kule, siku 15 mwisho. Hapa katikati hakuna nini sana hapa. Mwisho siku 15 si ndio mwisho tumesema? Kwa hivyo huyu yeye akapata siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya 10, siku ya 14, siku ya 14 na siku ya 15. Ikavuka siku ya 16. Maana yake nini? Ugonjwa. Ni ugonjwa huu. Sasa swala litakuja, sawa, huyu ni mgonjwa sasa hivi, damu ya ugonjwa hii. Sasa je, siku zake ni zipi? Aweze kujua siku zake ni zipi. Katika siku zake hapa tutaangalia, je, kabla ya kipindi hiki ambako kimevuka siku 15 hiki, ya nyuma ile ilimaliza vipi? Kwa sababu tutamhukumia katika hali mbili. Ima tutamhukumia katika ada, tutamrejesha katika ada, au tutamhukumia kitu wanaita tamyiz. Tamyiz maana yake kupitia ile damu ambayo itakuwa inatoka utokaji wake. Baadhi ya wakati inaweza ikatoka nyeusi ina harufu, baadhi ya wakati inaweza ikatoka nyeusi haina harufu, baadhi ya wakati inaweza ikatoka si nyeusi ni nyekundu, wekundu wake ni wa kawaida, maana yake wa kawaida tu. Yani hii tamyiz kupitia ile damu yenyewe, sifa zake, je, ina sifa gani? Kwa hiyo tunaweza tukamhukumia ima kupitia ada au kupitia nini? Kupitia tamyiz. Kiujumla tukimrejesha katika ile ada, maana tunaambia mwezi uliopita ule ulipata vipi? Mwezi uliopita mimi nilipata siku 5 tu basi, halafu ikakatika tena nikaendelea kusali na nini mpaka ikaja tena. Lakini mara hii ilipokuja imevuka siku 10 na ngapi? 15 mpaka sasa hivi 16. Tunamwambia basi we yako hasa ni zile siku 5 kama ulivyokaa mwezi uliopita. Kwa hiyo kuanzia siku ya 6 mpaka leo wewe ulikuwa upo kwenye nini? Upo kwenye ugonjwa katika namna kama hiyo. Lakini swala atauliza tena, haya, ina maana mimi siku ya pili nikija nikiona inavuka tu zile siku zangu, basi nikoge ili nisali kabla hazijavuka siku 15. Yani pale pale siku ya 5 tu ikifika, mfano kawaida si siku 6, mwezi uliopita si siku 6, mwezi huu ika 6, siku ya 7 bado anaona na siku ya 8 anaona. Je, kwa kuwa zile siku zake zishafika, kwa maana ndo akoge tena au asikoge? Aendelee tu? Tutamwambia katika hali hii utulizane hivyo hivyo, jijue upo kwenye siku zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatujui kama itakuja kuvuka.
15
Ehe, huenda ikafika siku ya 10 ikafanya nini?
katika
Ikakatika, ikatika, zote ni katika siku za hedhi, kwa hivyo itakuwa ndio. Kwa maana yake tutakuachia kwanza uende, ikifika siku 15, siku ya 16 ikivuka tukwambia bwana bibi wewe, ehe, hii yote ni ugonjwa, siku yako sasa nilimaliza ile siku ile.
sawa sawa. Hapo tunaangalia nyingine.
Kwa hivyo katika kipindi chote hiki kama ulikuwa hujafunga, ilikuwa kabla ulikuwa husali, ilikuwa ni zote hizi tutakuwa kuja kuzilipa katika namna kama hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hii ndio kesi ya istihadha.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hii ina mparaganyo kidogo kwa watu kutokana na kila mmoja na hali yake na kila mmoja na mazingira yake.
Na zama hizi kutokana na hizi dawa ambazo watu wanatumia kwa ajili ya uzazi wa mpango zinachanga, zina nini yani, zina paraganyua paraganyua, mtu anaweza ikatoka kesho, leo ikatoka, alafu baadaye akakaa siku 10 ikaja ikatoka tena, alafu akakaa mwezi mmoja ikaja ikatoka siku 2, yani haina mpangilio maalum, tofauti na mtu ambaye labda hatumii mambo haya au labda waliotangulia.
Haina mpangilio maalum.
Mtu anajijua mimi tarehe fulani mpaka tarehe fulani, ikifika vile vile katika namna kama hiyo. Lakini tena ukianza mtu sijui mara katika kijiti, sijui mtu katika kitu gani, basi unakutia tena inaanza mparaganyo ule unabadilika.
Na mara nyingi unakuta madokta wetu hawa ambao wanatangaza dawa zao za asili wanakuwa wanapiga kelele sana haya kwa baadhi ya watu ambao wanakwenda mahospitali ama kutia vile vijiti ama pengine kuchoma sindano, lakini pia hata kutumia dawa zile, inakuwa ni athari kuwa na kuwa hawajielewa na kuja kujua mwisho wake sasa ya lile jambo.
Ndio. Ndio. Naam. Kwa hivyo zama hizi ndio wengi katika maswali ambayo wanakuwa wanauliza, mparaganyiko unakuwa unapatikana kutokana na hali kama hii. Maana ule mfumo mzima ule wa uzazi ule inakuwa unabadilishwa, maana yake kutokana na yale madawa kuzuia kwamba asipate ujauzito au kuzuia kadha wa kadha.
Mzunguko sawa.
Kwa hivyo kiujumla tunachokizungumza hapa sisi ni istihadha. Kwa hiyo ndio maana imetupeleka huko.
Kabisa.
Na tumeona kijisababu ambacho kinapelekea pia mambo haya kupatikana ndani yake.
Ni katika kufahamisha kwa sababu inawezekana hawafahamu.
Inawezekana hafahamu katika mkamo. Kwa hivyo wasikilizaji watukufu, kwa hivyo mtu akishakuwa katika hii istihadha, basi hii istihadha tumeona katika hadithi zilizopita zile, tukisha kumhukumia kwamba huyu ni mustahadha, basi maana yake huyu hazuiliki tena kufanya ibada, hazuiliki tena hata kukutana na mumewe kindoa, hata kama kwamba damu itakuwa inatoka. Ukisha kumhukumu kwamba huyu ni mustahadha tu basi, kwamba huyu yupo kwenye damu ya ugonjwa, basi yale mambo yote yanakuwa ni halali kwake. Tumeona katika hadithi zilizotangulia siku za nyuma hapa kwamba wale masahaba wale wake zao, baadhi ya wake zao wale ambao tuliwaona walikuwa hapo katika hiki kipindi cha nini hiki cha hii istihadha, damu ya ugonjwa, walikuwa wanakutana kindoa, wala hakuna tatizo lolote. Lakini hadithi yetu hii sasa hivi inazungumzia je, atie udhu vipi huyu mustahadha huyu akitaka kutia udhu, udhu wake atie vipi? Ndio tunaambiwa udhu wake huyu akitaka kutia udhu, naambiwa atie udhu likulli sala, kila sala, kila akitaka kusali basi atakiwa atie udhu. Tuone hii hadithi kwanza, halafu tutakuja labda na mafahamisho yake inshallah. Anasema an Adi ibn Thabit bin Thabit radhiallahu anhu an abihi an jaddihi radhiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala fil mustahadha tada'u salata ayyam aqra'iha allati kanat tahidhu fiha thumma taghtasilu wa tatawaddau inda kulli sala wa tasumu wa tusalli. Hadithi hii inamrejesha katika ada yake. Hii inamrejesha katika ada hii. Ndio hapa anasema ani Nabii salama, Mtume salama anasema annahu qala, kwamba amesema yeye fil mustahadha, kuhusiana na huyu mustahadha huyu. Anafanyaje mustahadha huyu? Tada'u salata, anaacha sala, yani asisali kwa sababu ayyam aqra'iha, zile siku zake za nini, za hedhi, allati kanat tahidhu fiha, ambazo alikuwa anapata hedhi. Ndio pale mwanzo nikwambieni tunaangalia mwezi uliopita.
Uliopita.
Mwezi uliopita alipata ngapi?
Ngapi?
Kapata 5. Basi maana yake ikifika tarehe na nini kama ile, maana yake ndio inakuwa ndio hedhi yake tu. Huyu karejeshwa kwenye ada, karejeshwa kwenye ada, yani na ada siku zote inathibiti kwa ile mara ya mwisho. Hatu ile mara ya mwisho ndio inakuwa ndio ishakuwa ada hii. Kwa wanasema tadau salata ayyama qara'iha, anaacha sala katika zile siku katika zile siku za hedhi yake, alati ambazo, siku za aqra'i yake, alati ambazo kana tahidhu fiha, ambazo yeye alikuwa akipata hedhi ndani yake. Thumma, kisha zikimaliza zile, hata kama damu itakuwa inaendelea kutoka, basi taghtasilu, hapo atakoga, watatawadhau inda kulli sala, na atakuwa mwenyewe akitia udhu katika kila sala. Kila sala ikija mwenyewe ataenda atatia udhu, halafu baadaye tena atasali, lakini watasumu na atanini, atafunga kama kawaida, watasali na atasali kama kawaida, kwa sababu huyu hukumu yake ni msafi. Mustahadha ni msafi hukumu yake. Kwa hivyo atakuwa anaenda kutia udhu pale na kujisafisha na kwa sababu ya ile damu ni najisi tu basi, hakuna chingine. Hakadha. Kwa hivyo kiujumla kwamba akitaka huyu kusali au muda sala kwanza atie udhu ndani ya muda. Kwa muda ushafika wa sala, anakwenda zake mwenyewe anajisafisha vizuri, akisha kujisafisha anajifunga. Akisha kumaliza kujifunga mwenyewe anaenda kusali moja kwa moja. Maana yake kaenda kujisafisha bila kitu, kajifunga kati ya udhu. Alimaliza kutia udhu, anaenda zake mwenyewe kusali.
Hakadha.
Sawa.
Ikija sala nyingine mfano wa dhuhuri kafanya hivyo, ikija alasiri aende tena ajisafishe mwenyewe vizuri, ajifunge, akimaliza afanyeje? Asali, atie udhu, mwendelezo.
Inakuwa ni mwendelezo.
Kwa hivyo huyu ndio nini yake. Kwa hivyo hukumu hii ni huyu mustahadha ambaye tunamzungumzia hapa, yeye atakuwa anafanya hivyo hakadha. Kwa hivyo anasema tadau salata ayyama qra'iha allati kanat tahidhu fiha, kwa zile siku zake za hedhi ambazo alikuwa akipata hedhi zile ndo ataacha sala siku zile. Lakini thumma taghtasilu, kisha atakoga, watatawadhau inda kulli sala, na atatia udhu katika kila sala. Watasumu watusali, na atafunga mwenyewe na atasali katika namna kama hiyo hakadha. Rawahu Tirmidhi, na hadithi hii imesimuliwa na Imam Tirmidhi. Na hapa tukiangalia hata mfano katika masala ya eda tena, yote haya kwa sababu ndio atakuwa yanakwenda hivyo, kwa sababu huenda huyu akawa yeye kaachwa, lakini ndio huyu mustahadha. Sasa atajiuliza eda yake atakaa vipi, kwa sababu anajiona yeye kwamba hapati nini, hapati siku zake.
Pate siku
Sio hapati siku zake, hapati tohara, atajiona yeye kila siku yupo kwenye siku zake tu.
Ndio.
Sasa huyu vipi? Sasa ataka eda yake itamaliza vipi? Ndio hivi hivi zile siku ambazo tunamhukumia kwamba yupo kwenye siku zake, ndio pale siku zake.
Hivyo hivyo.
Zile siku nje ya siku ambazo tunamhukumia haipo kwenye siku zake, pale tunamwambia yuko tohara, yuko msafi.
Okay.
Kwa hiyo maana kama tulimhukumia kila mwezi siku 5 kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 5, basi maana yake kile ikifika tarehe mosi mpaka tarehe 5 yupo kwenye siku zake, kuendea mbele yuko msafi.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Ikifika ile tarehe tena yupo kwenye siku zake, kuendea mbele msafi. Ikifika ile kama hivyo. Kwa hivyo atakaa tohara ngapi hizo? Tohara tatu. Akaa tohara tatu, ikimaliza khalas eda yake imeisha huyo. Eda yake imeisha katika namna kama hiyo. Kwa hivyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, katika hali hii tu ambayo tunaizungumza, huyu mustahadha, basi kile kipindi ambacho tutamhukumia, basi tena kipindi kile kile tena hukumu zote zitakuwa zinafungamana naye, hukumu za kuingiliana, hukumu za kusali, hukumu za eda, sijui hukumu gani, zote zitakuwa zinafungamana, kwa sababu pale tutakuwa tushamhukumia kwamba huyu ni msafi katika namna kama hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo kiujumla haya mambo yanakuwa yanatofautiana baina mwanamke na mwanamke, baina ya hali na hali, baina ya mtu na mtu na mtu, lakini tuliotaja hapa ni kanuni za kiujumla. Kwa hivyo mtu akiwa na hali kama hizi, akiona zinamchanganya, basi ni vizuri kumtafuta shekhe akamuuliza, amfahamishe kwa mujibu wa ile hali yake yeye aliyonayo, katika namna kama hiyo, kwa sababu kuna wengine inawezekana ada yake maskini haijui, maana yake hajui ule mwezi uliopita, au tuseme labda ni newcomer huyu, ni mpya, yani ndo kwanza kavunja ungo, yani ndo kwanza kaanza, lakini kwanza tu imekuja na kasi, maana yake haijasimama tokea akaingia miaka yake 9 sijui 10 11, haijasimama we mpaka. Kwa hivyo huyu huwezi kumrejesha kwenye nini? Kwenye ada, kwa sababu ada hana, yeye kuja tu ndio imeanza na hivyo, utamrejesha vipi? Hakadha unaweza ukamrejesha katika hiyo kitu anachoita tamizi ambayo tunazungumzia. Kwa hiyo katika tamizi atabagua mwenyewe, lakini nako pia kuna mambo yake. Katika ile tamizi tukisema kwamba tunamhukumia ikile katika kipindi ambacho itakuwa nyeusi na harufu, tutamhukumia kama kipindi cha hedhi, pia ipate sifa, maana yake isipungue masaa 24 wala isije ikavuka siku 15.
Ndio.
Lakini ikija ikivuka au ikipungua, maana yake na ile hatuwezi kuihukumu kwamba ni nini, ndio. Kwa sababu gani? Kwa sababu yenyewe ile sifa yake imekosa. Kwa hivyo kiujumla, wasikilizaji watukufu, hali zinatofautiana baina na mtu na mtu, lakini vidhibiti ambavyo tumevitaja ndivyo ambavyo vinakuwa vinatuongoza katika haya. Katika hadithi hii tumeiona kwamba huyu mwanamke alikuja kwa Mtume sallam, anakuja kumtaka fatwa, alitaka kumtaka ujuzi na ilmu na ufahamu, kwa maana ya kwamba yeye damu yake ya hedhi imechanganyika na damu yake ya istihadha, maana yake imechanganyika baina ya hedhi na istihadha hakadha. Basi huyu mtu akaja akamuuliza, haya kitu gani kitasalika kitu gani hapa? Yani damu ya hedhi pamoja na ile damu ya ugonjwa vimechanganyika pamoja, atafanyaje? Ataweza kujuaje kwamba hii ni ya hedhi na hii ni ya ugonjwa? Atajuaje? Ndio hapo hakadha, yani afanyeje? Hakadha. Ndio Mtume akamwambia tahtasibu adatu allati kanat tahidhu fiha. Kwa hivyo atajihesabu katika ile ada ambayo, yani ile ada yake, akamwambia kwamba utahesabu ile ada yako ambayo ulikuwa ukipata hedhi. Katika hiyo ada yako ambayo ulikuwa ukipata hedhi, basi ndio utaacha kusali kwa kadri ya zile siku ambazo ulikuwa unapata hedhi. Lakini ukimaliza tu ule muda, basi kile kilichobakia chote kile kinazingatiwa kwamba ni nini? Ni istihadha. Basi atakoga tena, kisha baadaye ata mwenyewe atajifunga, atajisafisha vizuri, atajifunga, baadaye atatia udhu, Atasali. Kwa maana yake atatia udhu katika kila sala mwenyewe atakuwa anasali. Tena baadaye ibada zote nyingine mwenyewe atakuwa anazifanya, funga na mengineyo. Kila ibada ambayo itakuwa inahitaji tahara atakuwa yeye ni msafi huyo. Atakuwa anaifanya, asijione kwamba ndio inatoka tena ndio si msafi, ni msafi kadha. Katika faida ambazo tunazipata katika hadithi hii ni kwamba uwajibu wa udhu kwa yule mwanamke ambaye yupo katika istihadha, kila akitaka kusali, kwamba lazima aende akatie udhu. Na hapa tunapata hata yule mtu mwenye ambaye Allah tuhifadhi na tulinde, mtu anaitwa salisul bauli. Salisul bauli maana yake mtu ambaye hawezi kujizuia mina choo kidogo, hajizuii maana yake yanamtoka tu. Kwa naye hukumu yake atapewa kama huyu, akitaka kusali ndiye akajisafishe mwenyewe ajifunge, halafu baadaye mwenyewe asali, na kila akitaka kusali atie udhu, kila akitaka kusali atie udhu baada ya kujisafisha na kufanya kama alivyofanya mwenzie mustahadha. Hakadha. Vile vile faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii ni kwamba uwajibu kujisafisha na kukoga kila zikimaliza siku za hedhi. Maana hapa tunapata kwamba damu ni najisi, kwa maana yake atakuwa asafishe na akoge, yani aisafishe aikoshe. Lakini vile vile hata yeye mwenyewe kukoga kila ikimaliza hedhi. Kwa hedhi ikimaliza basi hakadha. Hedhi ikimaliza atatakiwa mtu akoge, kwa sababu ni jambo la lazima ambalo tunasema leo josho kubwa hilo. Jambo la fardhi hilo, kwa hiyo anatakiwa mtu akoge. Kule tumeona kwamba katika majosho makubwa, yani mambo ya lazima mtu kukoga ni akipata zile siku zake, nini, akipata maingiliano na nani, na mwenziwe, yani wamejamiana. Hapa tumeona kwamba ni lazima akoge, au yametoka maji ya uzazi hata kama kwamba hawajiingiliana kwa kuota au vinginevyo, tukaona lazima akoge. Lakini vile vile na jingine hili pia lalazimisha akoge. Lipi hilo? Kukatika au kumaliza kwa katika ada yake, yani ada zake ishamaliza, basi atakiwa akoge ili kwa ajili tena ndiye akafanya ibada kama kusali pamoja na mengine hakadha. Lakini vile vile katika faida ambayo tunaipata katika hadithi hii kwamba huyu mustahadha yeye ataruhusiwa kufunga, lakini vile vile ataruhusiwa kusali. Kiujumla huyu hukumu yake ni katika wanawake walio tohara, yeye ni mtohara, huyu ni msafi, ile damu iliyotoka si hedhi bali ni ugonjwa, ndio ikaitwa istihadha katika namna kama hiyo. Lakini vile vile katika faida nyingine ambayo tunaipata katika hadithi hii ni kwamba uwajibu wa kurudi katika ada. Lakini huyu kwa yule mutada maana yake ambaye ashazoea yeye, maana yake si ndo kwanza leo kupata hedhi, maana yake huko nyuma ashahi kupata japo mwezi mmoja au miezi miwili, yani ashatangulia kupata, basi yeye huyu tunamrejesha katika ada yake. Lakini huyu yule ambaye anajua muda wake kwamba anajua mimi tarehe fulani mpaka tarehe fulani ndio siku zangu, baadaye kipindi hiki mambo yakaharibika, kwa maana yake tunamrejesha katika nini? Katika ada yake. Lakini hii tunasisitiza zaidi, isije kafikia mahala mtu akaona mimi siku zangu 7 ndio siku zote, lakini mbona mara hii ishafika mpaka 8 mpaka 9 mpaka 10, mbona haijakata? Sinkakoge tu nisali. Sija akafanya. Ambie bana, yote ndiyo, huenda ikifika siku ya 11 vipi itakatika hiyo, huenda hakadha. Kwa hiyo ikikatika siku ya 11 madamu hajatimia 15 kwanza asubiri haka.
Kabla hajatimia 15
Akisha kusubiri basi ikivuka 15 atajua kwamba huyu ni mustahadha. Kwa maana yake hapa sasa atarudi kwenye nini? Ataambia kwamba huyu ni mgonjwa na siku zako hasa zilikuwa kama za mwezi uliopita. Lakini sisi ilikuwa hatujakwambia kama siku zilizopita kwa sababu ilikuwa hatuna uhakika kwamba itakata au haikati hakadha. Kwa hivyo ikiwa itaendelea hii mwezi ujao mwingine, basi maana yake nini? Maana yake ikifika siku zile tu anatakiwa mwenyewe aache kusali na kunini, kwa sababu atakuwa yupo kwenye siku zake. Baadaye zikimaliza akoge tena aendelee kusali na vitu kama hivyo hakadha. Lakini baadhi ya wakati mwingine mtu anakuwa anauliza, kwani hii tohara ina muda gani? Mtu anaweza kusema kama hivyo. Anaweza akaenda mwaka, anaweza akaenda mfano miezi miwili hajapata nini? Hajapata siku zake. Sasa ikifika tarehe yangu mimi ndio basi ndio nipo kwenye siku zangu hata kama sijaiona. Ataambiwa hapana. Hii tohara hii haina mipaka. Tohara haina mipaka, maana yake haina muda maalum. Inaweza uchache wake ni siku 15. Lakini wingi wake haina nini? Haina muda. Maana yake nini? Maana yake hapa ikiwa mtu chingine hicho, ikiwa tumesema uchache wa tohara ni siku 15, wingi wa hedhi ni siku 15 na uchache wa tohara ni siku 15. Kwa hivyo mtu ndani ya mwezi mmoja anaweza akaingia kwenye siku zake na akapata tohara mwezi mmoja katika namna kama hiyo. Kwa hivyo mfano ikitokezea kwamba Katika faida hii ya kujua wingi wa nini, wingi wa hedhi na uchache wa tohara, uchache wa tohara. Faida ya kujua uchache wa tohara ni kwamba mtu akija akipata tohara, lakini ile tohara ikaa haijafika siku 15 ikaja hedhi, si ndio? Maana ile ilokuja si nini ile? Si hedhi, kwa sababu tohara yake haijatimia nini?
Hedhi timia kiasi chake
Haijatimia uchache wake. Uchache wake ambao ni ngapi? Siku 15.
15. Naam.
Kwa lazima itimie siku 15.
Kweli.
Ikiwa haijatimia siku 15, yani tokea siku hedhi ile imemaliza, akahesabu siku moja, siku mbili, siku tatu mpaka siku 10, baadaye ikaja tena hedhi. Tutamwambia ile kuja ni hedhi? Si hedhi. Kwa nini si hedhi? Kwa sababu ile tohara haijatimia nini? Haijatimia uchache wake ambao ni siku 15. Hakadha. Kwa hivyo lazima itimie siku 15, baadaye itakayokuja tutahukumu kwamba ni nini? Itakayokuja tutahukumu kwamba ni hedhi. Kwa maana yake akipata yani kakoga, baada ya kukoga kakaa siku 7, baada ya kukoga kakaa siku 10, baadaye akapata tena, ajue maana yake sasa hivi kilichokuja si hedhi bali ni ugonjwa huu istihadha, kwa sababu huyu bado anayo bakiyati tuhuri, baki ya tohara yake imebaki, hajamaliza. Kwa hiyo atatakiwa kwanza vipi? Atatakiwa amalize, asubiri amalize. Maana yake ile iliyokuja tumwambia hii ni istihadha, unaendelea kama kawaida na ibada, kwa sababu uchache wa tohara ambazo 15 hujafika, hujamaliza.
Ziada. Jamani.
Kwa hivyo kwa ujumla, ama wingi wa tohara, tohara haina wingi. Mtu anaweza akakaa miezi 5, miaka 4, miaka 10, miaka 50. Basi asije akasema hii nishaka mwezi mzima, mbona mara hii sijapata tohara? Kwa hivyo subiri basi, na nini sijapata hedhi, basi subiri nijalie hizi siku 5 ni za hedhi japo sijaona kitu. Ambia hapana. Nini tohara haina nini? Haina mipaka. Tohara haina mipaka. Mtu anaweza kukaa miaka nenda miaka rudi akawa kwenye tohara tu yeye. Lakini hedhi lazima mwisho siku 15 zikiendelea na si hedhi tena, ni nini hiyo? Ni istihadha katika kama hiyo. Na tohara lazima ifike siku 15 ndio ije hedhi nyingine. Yani baina ya hedhi na hedhi katikati lazima siku 15. Baina ya hedhi na hedhi katikati zikipita chini ya 15, hiyo ndio kuja mbele si hedhi, ni istihadha, ni ugonjwa. Katika namna kwa kutakuwa kuna namna yake tu, tena yeye atarudi vipi na atakuja vipi, kuna namna yake inavyofanywa. Kwa ujumla, wasikilizaji watukufu, hapa tunachoona chingine kwamba mtu akiwa katika nini, katika siku zake hizi, basi anatakiwa hesabu zake azifahamu vizuri, kwa sababu hawezi kujua wakati gani mambo yanaweza kuparaganyika. Yakiparaganyika tu ajue hesabu zangu zinakwenda vipi, kwa sababu kuna mwingine mtu anakuwa yeye hakumbuki ada yake, yani hakumbuki kipindi cha nyuma, yani mwezi uliopita alikaa siku ngapi, hakumbuki wala hajui. Na ukitaka kumhukumia kwa kupitia nini? Ukitaka kumhukumia kupitia ile tamizi wanaita ile, pia hawezi kupambanua, hajui inatoka rangi gani, yani hawezi kupambanua kwa ufupi, au utokaji wake hauna mpangilio. Sasa hivi imetoka nyeusi, baadaye imetoka nyekundu, baadaye kidogo imetoka ina harufu, baadaye kidogo imetoka ina harufu, baadaye yani ipo mparaganyiko katika namna kama hiyo. Kwa hivyo kwenye ada huwezi kumrejesha kwa sababu hajui wala hakumbuki. Na wala kwenye tamyizi, kwenye upambanuzi pia huwezi kumrejesha kwa sababu yeye mwenyewe si mpambanuzi. Hawezi kupambana. Utamfanyaje huyu? Hakadha. Katika baadhi ya katika vitabu vyetu anatuambia kwamba huyu ana inaikuwa siku yake moja. Katika kila mwezi anapewa siku moja. Hii ndio itakuwa ipo kwenye siku zake. Siku zilizobakia zote hizi atakuwa anazingatiwa kwamba yupo kwenye nini? Yupo kwenye usafi, yupo kwenye usafi. Katika kwa ujumla, wasikilizaji tukufu, mtu akipata jambo kama hili basi atatakiwa kwanza atafute mashehe ambao wamuongoze na wamuelimishe na wamuelekeze, ili akifanya mwenye ibada zake afanye kwa uzuri na afanye kwa weledi na afanye kwa utambuzi. Hakadha. Nahisi muda wetu bado upo kidogo, naweza nikaongeza nyingine. Unasemaje shekhe wangu Sheikh Darus?
Japo moja.
Tuongeze japo moja eh? Haya.
Sheikh Ali kidogo hapa.
Naam Saidi.
Kwa mwanamke ambaye pengine mtu mzima ana yule ambaye mara nyingine kisha kwa kashakata ile hana ile ada yake kila mwezi, au inakuwa kuna muda ambayo mtu akishafikia kiwango hichi mtu mzima tena inakuwa tena hakuna tena ile ada yake ya kila mwezi, inakuwa tena yeye siku zote yuko safi.
Ndio. Ndio. Yuko msafi na.
Inakuwa na kiwango maalum labda mwanamke akishafikia umri.
Ala kulli hali, ikifikia umri huo maana yake ni wamekadiria baadhi ya wanachuoni, wapo waliokadiria umri miaka 63, waliokadiria sijui miaka 60, alimradi kila mmoja kadiria vyake, lakini kwa jumla wastani wa miaka 60 huko Yani 60 kwenda mbele huko, au 70 kwenda mbele au 63 kwenda mbele, miaka hiyo. Kwa hiyo maana yake kwenye miaka hiyo, unajua kuna faida kubwa katika ile swala lako. Mara nyingi tunakuwa tunachanganya sie, hata kipindi cha karibuni tulikumbushana darasani wana kwamba inaweza ikatokezea baadhi ya hali, na baadhi ya hali zinaweza zikatokezea kwamba mtu anaweza aka yupo katika nini, anawezekana mtu yupo kwenye eda, ameachika, lakini kuachika kwake huyu, yeye ni mwanamke ambaye anapata kama kawaida, ndio kwanza na miaka 22, miaka 23, miaka 30, ndio kwanza kijana manake, lakini anapata siku kama kawaida, lakini alipoachwa tu zikakata, ikakata, akakaa miezi mitano hajaona siku zake. Atauliza haya, eda yake atakaa vipi? Eda yake yule si yake tohara tatu. Maanake tuna mtu ambaye anapata hedhi tohara zake tatu au hedhi tatu, nategemea tena kwa mujibu wa kauli tofauti za wanachuoni. Hakadha ambaye hana kabisa, hajawahi kupata au ndo ashakuwa mtu mzima, ya isna minal mahidh wanaitwa ya isna, wamekata tamaa minal mahidh, washakuwa watu wazima uliowazungumzia wewe. Basi hawa wao watakaa miezi mingapi? Miezi mitatu watakaa. Kwa hivyo ambaye hajapata hedhi, walati lam yahidh, walai lam yahidhna, na wale ambao hawakupata hedhi kabisa, ambao hawajapata hedhi kabisa, au wale ambao washakuwa watu wazima huko tena, hawa nini tohara nini eda yao ya kuachwa ni miezi mitatu hawa, si ndio? Ama wale ambao wameachwa ndo kwanza, si wale ambao wamekata tamaa, wala si wale ambao hawakupata kabisa, hawa ambao wa kawaida, hao watakaa tohara tatu, watakaa tohara tatu. Sasa hiyo tayari tumeiona, na tukaona mjamzito mfano yeye mpaka atakapojifungua. Sasa akajifungua akaachwa leo, akashtuka hapo hapo akapelekwa hospitali akajifungua, si ndio? Lakini talaka ilitangulia kabla ya kujifungua. Maana yake akijifungua tu eda ishaifanya nini? Eda imeisha hiyo. Au kaachwa leo baada ya miezi 9 ndo akajifungua, ndo eda imefanya nini hiyo? Imeisha. Yani alimradi yeye ulatul ahmali ajaluhunna yadhana hamlahunna, maana yake wajawazito mpaka atakapojifungua wao eda yao ndo imemaliza. Hakadha. Kwa hiyo tushapata makundi haya ambayo yametajwa katika sheria au katika Qur'ani tumeyataja makundi haya tumeona. Lakini swala litakuja sasa hivi, huyu wa miaka 30 ambaye tumeona wa kawaida ambaye anapata akaitwa tohara tatu, si ndio? Lakini alipoachwa alikuwa labda ananyesha, akawa hajapata nini? Hajapata siku zake. Siku zake hajapata. Haya, eda yake vipi huyu? Eda yake vipi? Kwamba eda yake huyu je, akae miezi mitatu au akae tohara tatu au akae vipi huyu? Katika namna kama hiyo. Kiujumla haya makundi tumeyaona, na kila mtu atabakia kwenye kundi lake. Akiwa mjamzito kundi lake analo mpaka ajifungue. Akiwa hajawahi kupata hedhi hata siku moja kundi lake analo miezi mitatu. Ikiwa ashakata tamaa mtu mzima tena kundi lake analo miezi mitatu. Ikiwa ndo huyu wa kawaida ambaye yeye anaingia kama kawaida tu, yeye tohara ngapi? Tohara tatu. Sasa wetu huyu ambaye yeye labda tohara nini siku zake zimejizuia kwa sababu labda ananyonyesha au kwa sababu ya ugonjwa, huyu yeye tumuingize wapi? Atabakia katika nini? Katika mlolongo wake ule ule. Hatutompeleka kwa mwenziwe mpaka tupate vidhibiti hapa vya kwenda vya kuweza kumpeleka hakadha. Kwa hivyo maana huyu yeye kitakachobakia hapa ataendelea kubaki, isipokuwa tena hapa tena wanachuoni wana kauli zao kama madhhabi ya Imam Ahmad, wao wakasema kwamba anaweza akakaa mpaka miezi 9 au kama mwaka mmoja hivi atakaa, akimaliza hapo tena atahama pale. Akisha kuhama pale atakwenda kwenye miezi mitatu. Yani atakaa muda ule, akisha kukaa muda ule tunamhamisha pale, tunamwambia basi wewe tena si wa tohara tena, kwa sababu wewe si kundi lako hili kwa muda wote huo ungekosha zipata. Kwa hiyo tunamwambia kwamba wewe utaingia kwenye kundi hili huku la miezi mitatu, kwa hivyo anaingizwa kwenye miezi mitatu. Lakini haiji kwamba ghafla tu mtu alikuwa anapata vizuri tu, lakini akajifungua, alipojifungua akawa ananyonyesha ikazuia, halafu akaachwa, halafu ikifika miezi mitatu aambiwe kwamba eda yake ishafanya nini? Ishaisha. Hapana, hatuwezi kumwambia kwa sababu huyu si wa miezi, huyu si wa miezi, huyu kundi lake la kupata tohara tatu, kwa hiyo zisubiriwe tohara tatu. Ili umhamishe basi lazima upate vidhibiti. Na hapo wanachuoni kwa wachache kama madhhabu ya Imam Ahmad wakasema ni ndani ya kwenye mwaka miezi 9 au mwaka mmoja, basi hapo ishafika, lakini bado ikawa huyu hazijaja, maana yake hapa tushapata vithibitisho kwamba huyu sasa hivi tunamhamisha hapa, Si wa tohara tena huyu wa kupata siku zake, ndio tunaenda kumpeleka huko kwenye miezi sasa. Hapo tena taka miezi yake mitatu, basi eda yake itakuwa ishafanya nini? Ishapata. Lakini ukiangalia madhehebu mengine, wao wanasubiri mpaka afike hiyo miaka 60 uliosema hiyo 63, afike miaka hiyo ndio kesha kufika hiyo tushajua kwamba huyu tushamkatisha nini?
Tushamkatisha tamaa.
Tushamkatisha tamaa, ndio tutampeleka kwenye miezi mitatu.
Mitatu.
Hakadha. Hii tanbihi tunaitoa kusudi ili tusiwahamishe tu watu kiholela. Ikawa mtu anapata vizuri lakini alipoachwa tu ikazuia, halafu tunamwambia wewe ingia kwenye miezi mitatu tu. Hapana, huyu si wa miezi mitatu, utampelekaje? Wakati sheria imempa nafasi yake. Kwa hiyo abakie kwenye nafasi yake mpaka ahamishwe pale na sheria, ndio umpeleke kwa kwenye miezi mitatu, si moja kwa moja tu katika namna kama hiyo. Wallahu a'lam. Kwa hivyo kwa ujumla, wasikilizaji watukufu,
Sawa, kuna watu hapa wameomba, wamesema kwamba kipindi hiki ni muhimu sana, kwa hiyo na hamu ya kutaka kuuliza maswali.
muda umekwenda kidogo. Naam, tuwape nafasi basi, kheri inshallah.
Kwa hiyo nahisi kwamba leo tufikia hapa tuweze kutoa nafasi kwa ajili ya kuwasikiliza na wao kile ambacho
Naam.
Ile ya jana, ile wiki ile ambayo alisema tutamrudishia ile
wako nacho.
Ile alosema nambari 59 ile aliuliza, ile zaidi ilikuwa inahusiana masala ya nini haya?
namba 50.
Masala ya kukaa nini ile ambayo wanaita ile ihdadi, yani ihdadi yani kama mtu kuacha kujipamba kwa sababu ya kufiwa, yani kitu kama hicho. Hadithi ilikuwa inasema, hadithi 59, aliuliza msikilizaji wetu aliyotangulia kwamba tumsomee japo kidogo tu.
Wenyewe.
Hadithi hii 59 inasema Zainab binti Jahsh radhiallahu anha, kutoka kwa Zainab binti Jahsh radhiallahu anha yake, qalat, amesema samitu Rasulullah sallam yaqulu ala almimbari, nimemsikia Mtume sallam akisema kwa kwenye mimbar, la yahilu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa mwanamke ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, antuhida ala mayitin, kuacha kujipamba au kumuombelezea maiti, tuseme kumuombelezea maiti, fauka thalathi layalin, zaidi ya siku tatu, ila ala zawji, isipokuwa kwa mume, arba'ata ashhurin wa ashara, miezi minne na siku 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imesimuliwa na Imam Bukhari. Yani mtu kule kuacha kujipamba kwa sababu kafiliwa ni siku tatu tu, zaidi hapo itakuwa si halali, isipokuwa kwa huyo alofiliwa na mumewe, yeye da yake ndio tumeona miezi minne na siku 10. Wallahu alam. Tushazungumza sana hii, kwa hivyo tumejaribu kunini tu.
Naam.
Wallahu alam na inshallah.
Na asante sana Sheikh Ali Juma Machano, msikilizaji wa 90.3 Salaam FM. Kwa sasa moja kwa moja tutazungumza na wewe kupitia 0775 903 903 na 0629 903 903, lakini ujumbe mfupi maandishi ni 0748 930 903, 0748 930 903. Katika laini ya kwanza hii msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwema
Kwema kabisa. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mtena Juma, niko Chuini.
Kutokea maeneo ya Chuini. Karibu sana kutoka huko.
Mimi nataka kuuliza, kwa mfano mtu ni mjamzito, sasa ujauzito wake anatumia mpaka kuzaa kwake, sasa ameachwa, je, yeye atakuwa vipi?
Naam. Anatumia nini?
Anatumia siku zake, ana mjamzito lakini siku zake anazipata mpaka kuzaa kwake na ameachwa, je, yeye atatumia kundi lipi?
Asante.
Mmefahamu. Allah anasema wa ulatul ahmali ajaluhunna ayadhana hamlahunna, na wale wajawazito eda yao, yani muda wao wa kumaliza eda, ayadhana hamlahunna, mpaka watakapojifungua.
Hamla hunna. Naam. Hunna. Ndio.
Kwa hivyo ye huyu licha kwamba ni mjamzito akaachwa, lakini licha kwamba ni mjamzito anapata siku zake ndani ya ujauzito wake, bado eda yake itakuwa mpaka atakapojifungua, hatakuwa tohara tatu huyo.
Ndio. Ndio.
Aiyo, wallahu aalam. Kwa hivyo ni mpaka ajifungue, wallahu aalam.
Asante sana. Katika laini nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji.
Wa alaikum salam rahmatullahi taala barakatu. Sahiba
Naam, sauti ya nani kutoka wapi?
Barwa ni Hamisi hapa chani tangi la maji.
Baron Khamis.
Alhafiz bwana, tutafutane bwana, kuna neema huku, kuna shehe wangu huyo umlete aje apige vitu. Sasa hivi tuna viazi huku, kwa hiyo tuje tupate kwa sote, kama yeye anavyotupa dawa, basi na sisi bwana hatuna uwezo wa kutoa dawa hiyo au kuweza kuwajumuisha, lakini tunaomba na sisi aje apate viazi hapa.
Bwana. Asante sana Bwana Barwan Khamis kutoka Chani Tangi la Maji. Karibu sana kutoka huko.
Asante.
Unajua mimi nataka niulize swala kidogo hapo linakuwa linanitatiza.
Karibu sana bwana.
Wakati mwingine unamkuta mtu, sisi wanaume sisi, anamtundikia talaka tuseme mkewe, ushanifahamu eh?
Ndio.
Lakini kusema ukweli, baadhi ya wakati baada ya kumtundikia ile talaka unamkuta mtu amefanya, kwa upande wa mwanamke amefanya ile swala tuseme, lakini anakuja kukaa, anakuja kumwambia kwa baada ya mwaka mzima kwamba kwa pengine ulishagombana kwenye mwaka huko kwamba uliniambia hivi, mbona kipindi kile mimi nilifanya. Sasa hebu nataka nisaidie hapa, hii inakuwaje hapo? Na tushafahamiana vizuri eh?
Tumefahamiana vizuri hapo baadaye.
Asante, nikushukuru bwana, mlete Alostaz bwana.
Nashukuru sana kutoka maeneo ya Tanga Mawe.
Asante sana, Allah akujaze kheri inshallah, akutilieni baraka na neema nazidi kukushushieni katika miji yetu pamoja na Waislamu wote kwa ujumla inshallah taala, na Allah atakulipa malipo mema inshallah.
Naam. Amin. Naam, amin.
Hilo swala lake kidogo haliko
Njema.
nje ya mada, tuseme hivyo bora.
Kwenye ya mada.
Lipo nje ya mada, wallahu ala, wallahu ala.
Asante sana bwana, tunakushukuru sana. Katika laini hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu hajakuwa tayari kuzungumza na sisi. Bado tunaendelea kuzungumza na wewe kupitia 0775903903, lakini kupitia 0629903903. Katika laini huyu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Punguza sauti ya redio yako. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Saka Abdalla.
Karibu.
Haya, mimi ni mjamzito, lakini sasa nakuwa na napata fito nisini period au damu ya ugonjwa, naomba ufafanuzi.
Haya, Sheikh Ali anasema ni mjamzito, lakini hajui kama anapata damu ya siku zake au ni damu ya ugonjwa.
Mm. Mm.
Sawa.
Kiujumla kisha kwa yeye mwenyewe ana wasiwasi, kisha kwa yeye mwenyewe ana wasiwasi, kwa maana ya kwamba ana wasiwasi kwamba hii je, ni siku zangu au si siku zangu?
Ndio.
Maanake moja kwa moja itakuwa si siku zake, kwa sababu yeye siku zake anazijua, yeye siku zake anazijua vizuri tu.
Anazijua. Ndio.
Kwa maana kisha kupata wasiwasi kwanza, swala linakuja, je, kile ambacho anakiona mjamzito katika damu kama hivi, je, inakuwa ni siku zake zile au inakuwa ni istihadha?
Ndio.
Maana yake swala jingine nasema, je, kwani mtu akiwa katika siku zake nini, akiwa mjamzito ehe,
Mjamzito anapata, mimi nataka niulize, mtu akiwa na ujauzito anapata siku zake?
anapata siku zake? Swala linakuja hilo. Ala kulli hali, katika wanachuoni wapo waliosema kwamba akiona katika siku zake nini, katika nini hii katika mimba zile siku akiziona, maana yake inakuwa si siku zake hizo, inakuwa damu ya ugonjwa.
Si siku zake ya ugonjwa.
Ndio maana huyu tukamwambia muda ya kwamba atakuwa yeye mwenyewe ana wasiwasi nayo, basi itakuwa ndio si siku zake. Wallahu a'lam.
Okay, asante sana. Katika laini hapa simu nyingine msikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello?
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Anazungumza na Bakari kutoka Bagamoyo.
Kutokea maeneo ya Bagamoyo, karibu sana.
Asante. Mimi swali langu nataka nimuulize shehe hapo kuhusu hizi ada alizosema za nanilio hii hedhi, kiwango cha chini masaa 24, alafu katikati 7 au 6, alafu juu zaidi 15. Sasa huyu mtu ambaye kaenda mwezi huu, mwezi wake wa nyuma siku 6, alafu ule wa unaofuata akaenda 16, ina maana huko tunahesabia ni ugonjwa. Sasa hizi katikati hapa hizi swala ambazo ameziacha, ina maana kama kuna siku 10 hii inakuwaje, azilipe au afanyeje?
Katika vitabu vya fiqh katika hili anaambiwa hizi swala zilipe, kwa sababu ishabainikia huyu kwamba ni kwamba ni mgonjwa, lakini ilikuwa pale mwanzo tu hajaambiwa kwamba ni mgonjwa kwa sababu ilikuwa haijabainika, lakini sasa hivi ishabainika, kwa hiyo inatakiwa alipe.
Ni mgonjwa. Ndio.
Wallahu a'lam.
Alipe. Naam, asante. Katika laini nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji.
Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Halo.
Salimie tu kwamba naye yupo. Asante kwa kutusikiliza pia. 0775903903 na 0629903903. Assalamu alaikum katika laini.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Haya, asante. Mimi swala langu linakuja hivi.
Punguza sauti ya redio yako. Karibu.
Haya. Mimi swala langu linakuja hivi,
Naam.
yaani umo kwenye hedhi, yaani katika masuala ya eda, umo kwenye hedhi, je, mume anaweza kukurejea?
Katika masuala ya eda, Sheikh Ali anauliza kwamba kama yuko katika ada yake ya mwezi, je, mume anaweza kumrejea?
Sawa, hili lipo nje ya mada, lakini tutalijibu kwa sababu halihusu talaka. Masala yanahusu talaka tu kidogo hayako ni sana.
Itabidi yapeleke ofisi ya mufti kule.
Yapeleke ofisi ya mufti kwenye mambo ya nini, fatwa alotuza migogoro ama kuhusiana na kurejeana na vitu kama hivi hivi vya kawaida, naweza kaenda nalo inshallah.
Ndio. Eh, ndio. Ndio. Naam.
Sasa kiujumla, akiwa yupo kwenye siku zake lakini yupo kwenye eda, si ndio? Mume akamtamkia kwamba nishakurejea, basi ndo asharejeleka huyo.
Akamrejea.
Aendelee kubakia kama mke na mume tu. Kama alikuwa ashaenda kwao arudi kwa mumewe tu.
Okay.
Maana kuna wengine mtu asubiri eda huyo ashafika kwao, basi afunge funge tu arudi kwa mumewe. Na kama alikuwa ashahamisha na makabati tena atafute arudishe.
Atafute kenta arejeshe.
Ehe. Kwa kiujumla hata kama yupo kwenye siku zake akirejewa atarejeleka, muda kwamba eda haijesha tu.
Ndio.
Wallahu a'lam.
Asante sana. Bado tunaendelea kuzungumza na wewe msikilizaji hapa katika laini. Huyu msikilizaji yupo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, sawa, tupigie simu moja kwa moja na usitubipu, tunakuomba sana. Katika laini, assalamu alaikum. 0775903903 na 0629903903 tunazungumza nawe. Assalamu alaikum katika laini.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakuomba upunguze sauti ya redio yako alafu tuzungumze na wewe.
Unaongea na Baba Adil kutoka Topepa.
Kutokea Mtopepo, karibu.
Nilikuwa naomba shekhe, nilifahamu vizuri tu kundi la mama anaonyonyesha na pia niko kwenye grupu gani tena, maanake sikufahamu vizuri kati ya miezi 3 au siku nani tohara 3.
Kwa mama anaonyonyesha kuhusiana na swala la eda ama nini?
Eda.
Naam, asante. Naam, Sheikh Ali, karibu.
Haya, mama anayonyonyesha yeye tutamrejesha kwenye zile zile tohara tatu. Hapa sisi tumetaja kunyonyesha kwa sababu moja tu, watu wasinini sana.
Ndio.
Mara nyingi mwanamke akinyonyesha inakuwa hapati siku zake, si mara zote, lakini mara nyingi.
Naam.
Kwa hivyo hapa inakuwa siku zake hapati, lakini baadaye atakapomaliza kunyonyesha siku zake zinarudi kama kawaida hakadha.
Kawaida.
Kwa maana yake asije akaona kwamba mimi napata siku kama kawaida, lakini sasa hivi nanyonyesha zimekata, halafu nikaachwa, halafu baadaye nikae miezi yangu mitatu, halafu baadaye ndio ida ishaisha. Huyu sio miezi mitatu, kwa sababu huyu anapata siku zake, lakini pale zimezuilika kwa sababu ya kunyonyesha tu basi. Kwa hivyo kwa maana yake akiacha kunyonyesha tu zitafanya nini?
Ndio kizuizi chake. Zitarudi.
Zitarudi kama kawaida. Kwa hivyo huyu yeye akae tohara tatu, asije akakaa miezi mitatu, kwa sababu si wa miezi mitatu huyu.
Naam.
Wallahu a'lam.
Asante sana msikilizaji, bado tunazungumza na wewe hapa kupitia 0775903903 na 0629903903. Ujumbe mfupi wa maandishi ni 0748930903. Assalamu alaikum katika laini.
Waalaikum salaam. Waalaikum.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Alhaji Omari kutoka Mwera.
Kutoka huko karibu, kutokea Mwera, karibu.
Sasa kuna hii mambo katika hedhi, naweza ukaenda ukala chakula cha usiku, ikifika usiku ile mtu akapata ada yake hapa vipi?
Naam. Naam, ifahamika Sheikh Ali.
Labda ulize tena.
Rejea tena swali.
Swali langu liko hivi, umekula chakula changu cha usiku, lakini baada ya muda yule mwanamke akapata siku zake, hapa hukumu yake vipi?
Naam.
Kwa chakula mjini watu washakwenda, si ndio?
Haya. Washaenda.
Basi ndo mshaenda tena.
Hakuna hukumu hapo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa yuko msafi, barabara ipo safi tu.
Kashamaliza.
Yeye akaenda, lakini ashafika safari yake, baadaye tena ikanyesha mvua.
Ndio ikanyesha mvua.
Basi mvua imemkuta yeye ashafika anakokwenda, hatoroa.
Shafika safari yake,
Hatoroa tena.
Haroi, kwa hivyo atakuwa hana tatizo lolote.
haja hakuna tatizo.
Ndio.
Baada ya hapo tu tena hatatakiwa arejee.
Arejee tena.
Lakini kuna baadhi ya wakati mwingine hatuzungumzii sasa hivi masala labda yupo kwenye siku zake, hayupo kwenye siku zake.
Inabidi tena hapo atulie. Ndio.
Inawezekana leo ndo kakosha nywele, ashmaliza kila kitu. Yaani yupo msafi manake.
Ndio.
Au kakosha nywele kabla ya wiki moja nyuma, hata siku 15 hazijafika.
Ndio.
Akikutana na mumewe tu basi ana nini? Mvua inanyesha.
Okay.
Akiondoka tu kukutana na mumewe hakuna mvua tena. Na masala zaidi yanakuwa yanahusiana na masala ya kinini, ya kishetani zaidi haya. Inakuwa kama kumzuia wale wasikutane kindoa. Akitaka kukutana mvua inanyesha, akitaka kukutana hamna chochote.
Okay. Mambo yanaharibika.
Haitozingatiwa kama ni inaweza kusema ni istihadha, maana haimzuie kufanya nini?
Ndio.
Kuingiliana naye. Ala kule hali ni kutia nini ile, kutia kisinyaa ili jambo lisifanyike, ndio ushawishi huo.
Ndio.
Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, huyo shetani.
Naam.
Wallahu a'lam.
Asante. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana kutoka huko.
Haya, mimi nitaomba shehe jitahidi vile kwa taratibu, kuna maswali ya shehe taratibu.
Tukufahamu vizuri hapa kwa sababu simu yako naona ina mashaka kidogo. Katika laini hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ni Baba Adi, nimerudi tena,
Tunaomba upunguze sauti ya redio yako.
niko mbali nayo sana.
Mimi naisikia mionzi hapo, nakuomba upunguze sauti ya redio, toka nje kabisa.
Okay, asante. Haya, kikweli ikiwa pengine mwanamke amehesabu zile miezi mitatu yeye. Halo,
Tunakusikia wewe, zungumza tu.
Twende.
ikiwa yule mwanamke yeye ikahesabia tu ile miezi mitatu kwamba na ananyonyesha sasa, ikahesabia miezi mitatu, ipo pita miezi mitatu, akaamua kuolewa, hii ndoa ikoje?
Kwa kweli sasa hivi ni hukumu ya ndoa, aende ofisi ya mufti hiyo, katika kitengo cha fatwa na tatizo migogoro.
Ofisi ya Mufti kule.
Wallahu alam, wallahu alam.
Asante sana.
Aende ofisi ya mufti basi, atampa fatwa yake, wataitwa wote hao.
Asante.
Baadaye akipewa fatwa kila mtu atasikia.
Ndio.
Wallahu alam.
Unajua tuelekeze sana masuala katika mada ambayo tumeizungumzia hapa msikilizaji. Katika laini hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana kutoka huko.
La.
Tunakusikia, karibu.
La.
Simu nyingine hii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum katika laini.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Hebu jaribu kuongeza sauti yako tukufahamu kile ambacho nakizungumza.
Naongea na Hajati yangu kutoka Mwera.
Kutokea Mwera, karibu.
Asante.
Hatari kweli, shayari mtihani.
Kaja kutusalimia, Allah mjaze kheri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mohamed Juma.
Naye pole pia. Karudi tena huyo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello. Hello.
Tunakusikia.
Tatizo langu
Naam.
mume wangu mimi huwa ananiingilia kwenye siku zangu. Sasa hapo tunafanyaje na tunafanyaje?
Wewe nasibu kwamba mume wake anakwenda mjini hivyo hivyo yuko katika siku zake.
Aha, la ilaha illallah. Ni haramu hiyo, jambo la haramu na hatakiwi alinyamazie. Kwa maana yake alitafutie ufumbuzi, na ufumbuzi wenyewe maana yake amtafute huyo nani, tunaweza kusema ni mshenga wake. Kwanza yeye amtafute wali wake, yeye amtafute wali wake, maana baba yake ana mama yake ana, yani baba yake mdogo zamani, kaka yake, yani wale watu wa jamaa zake wale, amwambie kwamba huyu mume ambaye mlimkubalia, mimi nilimkubalia sawa, lakini nyinyi ndio mliopokea nini mkamwozesha huyu, ana jambo moja mbili tatu, kwa hivyo akanywe, asilifanye hili jambo, mimi silitaki na sheria haitaki.
Ndio.
Baada ya kwamba yeye ashasema naye, lakini bado yule mwanamume hasikii, si ndio? Hataki kunini, basi watamuita, watasema naye.
Kwa kweli Sheikh, ni mtihani sana, mtihani kwamba Watu ni yote kwamba hawataki kwenda madrasa kusoma, hilo ndio shida yake kubwa ambayo
Ni mtihani, Allah tulinde, atuhifadhi. Naam. Yaani mtu anaelekeza matamanio zaidi kuliko sheria inavyosema.
inakuwa mtihani sana kwa kweli.
Ndio utakutia mtu anamuingilia mkewe siku zake, katika siku zake anamuingilia kinyume cha maumbile.
Cha maumbile
Yote ni yani yale matamanio kuyaendekeza basi, kuto kufuata sheria inavyosema.
mtihani sana.
Allah tulinde.
Haya, asalamu alaikum katika laini. Wengine wanakuwa wanapiga simu baadaye wanajisahau kwamba wako watakuzungumza. Asalamu alaikum katika laini. Haya, sawa. Hivi punde tutasitisha hili swala la kupokea simu, tutaangalia ujumbe mfupi wa maandishi kwa sababu watu naona wanajaribu. Asalamu alaikum katika laini.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Aisha kutoka Bwejuu.
Kutokea maeneo ya Bwejuu, karibu.
Tatizo langu mimi, kuna siku mume wangu aliniingilia, lakini nilikuwa nishakauka, sijajitoharisha, nilisahau, akaniingilia kwamba sijajitoharisha hedhi. Vipi hapo?
Haya, hawa shekhe kwenda mjini lakini bado hawajatayarisha.
Haya. Swala litakuja hapa kwamba je, kweli tumekubaliana na tumeona kwamba Allah ametukataza, yani ni haramu kumuingilia aliyopo katika siku zake, sawa, lakini siku zishakatika, lakini hajafanya nini?
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Hajakoga.
Hajajitayarisha.
Hajajitaharisha.
Mm.
Je, ule uharamu upo haujaondoka au ushaondoka kwa sababu na yeye ashakauka?
Upo.
Mm.
Ndio swala lake anauliza yeye.
Ndio.
Naam.
Kiujumla uharamu utaondoka kwa kutahirika na kujitahirisha. Kwa kutahirika na kujitahirisha.
Mm. Kujitayarisha.
Kutahirika maana yake kukauka, damu kukatika, hapo ametahirika.
Mhm.
Lakini kujitahirisha, kukoga. Kwa hivyo ikikauka tu niende akakoge, hapo ndo mume ataweza kumuingilia.
Mm.
Kwa hivyo ule uharamu utakuwa ushaondoka. Bila hivyo ule uharamu unakuwa hujafanya nini, au bado upo na haujaondoka.
Bado upo.
Wallahi ala.
Anatakiwa afanye nini? Au ile
Huyu hatopata hii ya kwamba kamuingilia katika siku zake, kwa sababu alikuwa haipo kwenye siku zake huyu, siku zake zishamaliza.
Mm.
Right.
Zimemalizika.
Lakini kwa kuwa hajitaharisha, wallahi ala.
Ajitayarisha tu.
Asante sana Sheikh Ali, tunapokea kama simu mbili tu za mwisho. Tuangalie katika upande pia wa ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetutumia msikilizaji kupitia 0775903903 na 0629903903. Simu ya kwanza hii. Assalamu alaikum katika line.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtoto kwanza mweke pembeni kidogo, tuzungumze naye tufahamiane.
Unaongea na mama.
Haya, kaa pembeni na mtoto wako. Assalamu alaikum katika line.
Waalaikum salam warahmatullahi. Vipi hali?
Kwema, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na mama Numa kutoka Vuja Mkabini.
Kutoka huko karibu.
Haya, sisi wanawake tunapenda kusoma sindano, sindano za majira hizi.
Mna?
Ndio.
Mm.
Sasa hizi unaweza ukatumia siku zako ukapata mara siku 3 kwenye mwezi, mara ukakaa wiki ukaja tena siku 3. Sasa je, kujitayarisha kwetu inakuwa aje na hali?
Ndio wale waathirika wale mambo.
Waathirika hizo dawa za nini, sindano.
Mm, mm. Ndio.
Kiujumla kinachoangaliwa katika hukumu ni utokaji na kutokutoka.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo kila mmoja, tukasema pale mwanzo, kila mmoja ana hali yake na mazingira yake.
Mm.
Kwa hivyo akitaka kujua hukumu yake na yale mazingira yake alionayo, amuulize shekhe, amuelezee yule uhalisia wake.
Ndio.
Kwa hivyo shekhe atamuongoza kwa mujibu wa ile hali yake, kwa sababu haiwezekani leo siku tatu kaona, halafu anakaa kitu, anakaa wiki hajaona, halafu anakuja kukaa anaona siku mbili, halafu anakaa wiki, halafu hii inahitaji lazima akaeleze ili apate ubainifu wa hukumu yake ikoje.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo lazima aende kule.
Mm.
Tumeona yule aliopita aliouliza kwamba mpaka iki nini tu ikikatika tu lazima akoge, si ndio?
Ndio.
Aiwa, kule tumeona kwamba kama tulivyojibu mwanzo kwamba ikatike alafu akoge ndio itakuwa ni halali kuingiliwa na mumewe, katika namna kama hiyo.
Mm. Mm.
Ndio kule katika Qur'ani imekuja hata yatuhurna, mpaka watakaposafika.
Ndio.
Fa idha tataharna, watakapojisafisha hapo tena ndio waendeni katika namna kama hiyo.
Naam. Mm.
Kwa hiyo asafike alafu ajisafishe.
Ajisafishe.
Wallahu a'lam.
Sawa sawa.
Asante. Simu ya mwisho tulikuwa tunapokea hapa, lakini kwamba maalasaf, kwa bahati mbaya imekatika. Tunapokea hii hapa ya mwisho. Assalamu alaikum katika line.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Punguza sauti ya redio yako.
Haya, asante. Mimi nauliza hivi, nakuwa napata siku zangu siku 5,
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Mhm.
Katika hizo siku 5 pengine asubuhi, hiyo siku ya 5 ya asubuhi inakuwa napata kidogo tu, nakuwa nishajisafisha kama mwezi wa Ramadhani nimeamka sikufunga, lakini nishajijua siku ile kama saa 2 3 nakuwa namaliza haja zangu najisafisha. Je, asubuhi na siku wakati sikufunga asubuhi naweza kuiswali na alasiri?
Naam.
Kiujumla swala na funga ni vitu vile tofauti mfano.
Mm. Eh.
Kwa hivyo yeye kasafika, mfano yeye muda aliosema saa 2 kasafika.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake funga atakuwa kaikosa huyu.
Ndio.
Mm.
Kwa sababu saa funga inaanza tokea alfajiri huko.
Hapa ndio.
Sawa.
Naam.
Kwa hiyo lakini ajisafishe, sala na sali kama kawaida, dhuhuri ataisali, ila asiri ataisali kama kawaida, sala na sali.
Ndiyo, ndiyo.
Akisha kusafika tu, akisha koga mwenyewe, basi
Mm.
Hukumu zote zinamwajibikia tena.
hukumu zote zinarudi. Lakini kama kule alikuwa hakufunga tena, ile funga atakuja kuilipa baadaye.
Anakuja kuilipa yani.
Mm.
Wallahu aalam.
Tayeb.
Asante sana Sheikh Ali. Hapo katika upande wa ujumbe mfupi wa maandishi, huyu hapa anasema kwamba anaitwa Mama Uthman kutoka maeneo kwa Boko, anauliza hukumu ya kumnyima mume ni kwa mke, nini kwa ni ipi kwa mke, hukumu kamnyima mume haki yake huyu.
Yani mume ndo anamnyima mkewe, si ndio? Ni jambo baya lisilotakiwa.
Eh, eh.
Tumesema siku zote kwamba ye mume ndo amhifadhi na amlinde mkewe.
Mm. Mm.
Sasa yeye asipomlinda na kumhifadhi mkewe kwa kwenda naye mjini, huko mjini apelekwe na nani na yeye anataka kwenda mjini?
Ndio. Mm.
Kwa hivyo ni jambo la lazima mume amhifadhi na amlinde, kwa sababu ndo ameoana, ndo tumeambiwa wao ni vazi na sisi ni vazi kwao, mavazi yanastiriana na kumstiri
Okay. Mm.
Tayeb.
mwenzio, ndo kwenda mjini pamoja. La sivyo inakuwa ni mtihani na mtia kwenye dhiki.
Kama hajaenda naye basi atatafuta mwingine aende naye.
Wa kwenda naye ndo hatari hiyo. Kwa hivyo awe na wivu yeye mwenyewe,
Ni hatari hiyo. Tayeb.
Mm.
amstiri mwenzio. Allahu a'lam.
Asante.
Tayeb.
Hapa nasema kuna wanawake wengine wanafanya makusudi, wakishakauka hawajitaharishi makusudi, ili asipate kutoa haki ya watu. Utakuta anatumia siku 7 anaongeza na 7 nyingine. Je, hapo mwanamke hapati dhambi?
Makosa kwa sababu siku zote hizo hasali. Acha kutoa haki ya watu, kuna sala huku za kila siku, haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Haki za Allah vile vile.
Kwa hivyo yupo kwenye majukumu makubwa.
Ndiyo,
Kwa hivyo kiujumla yupo kwenye mughafala, ni mughafala na makosa yaliyokuwa makubwa.
makosa. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Lakini tizameni,
Na eh,
anamwambia akakoge, hataki kwenda kukoga, si amchukue tu akamkoshe. Lakini swala litakuja, je, atatiania vipi? Amlazimishe tu hivyo hivyo. Ala kulli hali apewe mawaidha mwanamke kama huyu, aelimishwe na afahamishwe, aache hewa, aache mambo hayo, kwa sababu wanaofanyiwa ni ibada hizi.
eh, waache ubabaishaji baadhi yao. Eh, ndiyo.
Ndio.
Kwa hivyo wasifikirie labda kama anafanya mchezo tu. Allahu a'lam.
Naam, asante sana Umu Abdurahim na Anti Mariam, hongereni kwa mada, tupo pamoja. Asante pia kutokea maeneo ya huko Jumbi. Lakini mwingine anasema samahani shekhe, anaomba kuuliza mwanamke mjamzito, anasema mjamzito nachanganya sana na mioni nimeacha. Kama hawezi kumfanyia mume wake kila kitu, anamfanyia kila kitu mume wake, lakini tendo la ndoa imekuwa mtihani kwake. Je, mwanamke huyo afanyeje? Na akimkatalia mumewe hukumu yake ni nini? Ila hafanyi kusudi, ni hali yake ndiyo inapelekea hivyo. Nimejitahidi kusoma ujumbe kwa sababu ndio hivyo tena, afanye nini huyo?
Kiujumla na huyo mume naye angalie na hali yeye, ashajua mkewe anaye kila siku, lakini sasa hivi sio yupo katika hali kama hii, na hali hii katika sababu na yeye yumo, kwa sababu si wanatafuta mtoto wote.
Mm. Mhm. Eh, ndio. Naam.
Kwa hivyo akubali hii hali ya mwenziwe, aijali asiende tusiseme asiendekeze matamanio, lakini kiujumla amwengenge mwenziwe, kwa sababu mwenziwe yupo katika hali kama ile, si hali ndogo ile.
Mm. Mm.
Lakini swala litakuja pia huku na huku, ndio kama hivyo, muda unakuwa mrefu kote kote, maana unaangalia.
Mm. Ndio.
Ndio hapa ndo tunapata hikma ya taadud zawjati, yani ya hikma ya mtu kuoa mke zaidi ya mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu ambaye ana uwezo basi zaidi ya mmoja, ili hali kama hizi zikitokezea huku mambo ndo kama hivyo, basi matamanio yake anayakidhi pahala pengine katika hekima hizi zilizowekwa. Kwa katika hali kama hii, mume uwezo anao, akitaka kuongeza mke, basi na yeye mke asiwe kikwazo kwa mumewe.
Asiwe kikwazo, sababu hali kama hizo zinazunguka katika maisha kila leo watu wanaziona hakadha. Kwa hivyo kiujumla, mume katika hali kama hii amchunge mkewe naye pia, yani achunge hali ya mwenziwe alionayo, uende kwa kadri ya hali zao walizonazo.
Ndio.
Wallahu a'lam.
Sana sana. Wewe unanitumia message ukaniandikia X na nini, mimi nakuwa sisomi message kama hizi. Tupo pamoja katika baraza. Allah akuwekeni muzidi kutuelimisha. Mama Swafa kutokea maeneo ya kule Masingini, asante sana pia kutokea huko. Lakini mwingine anasema hii tayari nimesoma. Ujumbe mwingine huu unaangalia, anasema Shekhe Ali yeye anataka kwenda huko mjini, ndo wapi? Anafanya maskhara hawa.
Endelea nyingine.
Wewe panda tu daladala yote utafika mjini. Jibu ni hilo.
Inategemea iko wapi. Kama iko Bububu hapa ndani ya Bububu tu atafika. Ibrahim akifika darajani ashafika mjini. Na bismillah.
Sababu anakwenda Kimatani.
Tamam.
Swali lake yeye ni hivi: mwanamke akiwa kwenye hedhi anaruhusiwa kuingia msikitini? Mama ustadhi, kusaidia maana ustadhi.
Kiujumla katika madhhabi yetu ya Imam Shafi kwamba akiwa katika siku zake haruhusiwi kuingia msikitini.
Ndio.
Haya ni madhhabi ya Imam Shafi kwamba hataruhusiwa kuingia msikitini sawa sana mtu ambaye yupo katika janaba, kwa sababu wote wapo katika josho kubwa, yani wapo katika hadath kubwa wote.
Ndio.
Kwa hivyo haruhusiwi kuingia msikitini, labda kupita tu ile kutoka mlango huu kuingia mlango huu, na hapana pa kupita, anaweza akapita katika namna kama hiyo, kwa kutokuhofia, lakini yani kwa kutokuwa na uhakika kwamba hatupatikana labda kuingiza najis katika msikiti.
Ndio. Ndio.
Kiujumla akiwa na hadath kama hiyo basi asiingie, wallahu a'lam, kwa mujibu wa madhhabi yetu.
Naam, asante sana. Anasema mwanamke ameshataharika, yani ile damu imeshakata, lakini hajakoga akakutana na mumewe, nini hukumu yake huyu?
Itakuwa amefanya jambo la haramu. Kiujumla atatakiwa kwanza asafike, hata yatuhurna fa idha tataharna, mpaka asafike, na atakapojisafisha basi hapo tena ndo aendeeni kama vile ambavyo Allah ameridhia. Naam.
Naam, yeye anauliza endapo mwanamke ameachwa na yupo kwenye siku zake, eda yake atahesabu vipi?
Eda yake ataanza kuhesabu pale ambapo ataanza kusafika, si atahesabu tahara tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kaachwa kwenye siku zake, kwa hivyo yupo kwenye eda pale, lakini inakuwa haina hesabu.
Ndio.
Maana katika kukatazwa watu wasiwaache wake zao katika tohara ambao washawaingilia, au wasiwaache katika hedhi, kwa sababu watawarefushia eda yao.
Ndio.
Kwa huyo atakuwa yupo kwenye eda, lakini haiwezi kuhesabiwa. Kwa hivyo atakaa mpaka atasafika, kaachwa kwenye hedhi mpaka atasafika. Akisafika tu pale, kwa hivyo ule usafi ule unaanza kuhesabiwa mpaka ingie kwenye hedhi tena, itakuwa usafi mmoja umepita. Kwenye ile hedhi aliyokuwepo ikimaliza ataingia kwenye usafi, usafi ule utakwenda mpaka ataingia kwenye siku zake, usafi wa pili huo.
Ndio. Ndio.
Na hedhi ile ya mwisho atakwenda nayo akiingia kwenye usafi, na usafi ule utakwenda mpaka akiingia kwenye siku zake tu, basi eda imemaliza, kwa sababu atakuwa amepata tohara tatu kamili.
Kamili.
Naam.
Naam. Yeye anatupongeza tu kwa hapa studio, Abdallah Omar kutokea maeneo ya Madale kule Dar es Salaam. Asante pia mjomba Ali Mohamed Juma kutokea maeneo ya Koani anasema anatusikiliza kwa uzuri na mada nzuri. Asante pia kutokea maeneo ya huko Koani uliko. Mama Mishi kutokea maeneo kwa Mabata hapo, na asante pia tunakushukuru. Asante, salimia sana Mishi hapo, lakini hata dahu. Asante sana pia Mama Mwaju na pia nakushukuru kutokea maeneo ya huko. Mwana Juma Baye pia nakushukuru. Yeye anauliza akimaliza haya, sema tukimaliza tutakirejea kitabu. Sawa.
Inshallah.
Lakini mwingine anasema hongera sana mashehe wetu kwa kutuelimisha, tumejifunza vya kutosha. Anaitwa Na kutokea maeneo ya kule Mwera, ndo ameandika ujumbe huo. Asante sana Na kutokea huko maeneo ya Mwera. Lakini mwingine anasema amepata hedhi yake kwa siku 7, ikifika siku ya 17 tokea kupata hedhi ikarejea tena damu. Akasema hii itakuwa ni damu ya maradhi. Akawa anafanya ibada zake kama kawaida. Mwezi uliofuata akapata tena hedhi ile tarehe alokuwa anasema ni hedhi ya maradhi. Je, ilikuwa ni maradhi au kitu gani?
Naomba jibu. Swali ni refu sana.
Swala lake refu linahitaji udhibiti hilo.
Ndio.
Aiyo, kwa hivyo ala kule hali, katika hali hiyo atakiwa kwanza kutane labda na shekhe mtaani kwake, amtafute shekhe au aende ofisi ya mufti aulize, basi inshallah atamuelimisha.
Ndio. Kwa sababu huko mitaani mashehe pia tunao, tusubiri hapa redio mpaka redio.
Naam.
Kuna baadhi ya mambo yatakuwa tayari yanapita, yanayopita watu. Sawa. Lakini katika ujumbe mwingine huyu anasema yamepata hedhi yake kwa siku 7. Huyu ndo yule yule imerudi hii. Lakini mwingine katika ujumbe mfupi wa maandishi yanauliza mwanamke akikoga maji yaliyosomewa, je, anapata dhambi hali ya kuwa yupo katika siku zake?
Ala kulli hali, cha kufanya yeye atajisafisha vizuri tu, yale maji asije akapambana na najisi basi, lakini kama kujitia katika mwili wake hamna tatizo lolote, wallahu a'lam.
Asante sana.
Kwa sababu kiujumla yeye si, wanasema watu ni mchafu, lakini si hatusemi kwamba ni mchafu kwa sababu Muislamu hanajisiki.
Ndio.
Kwa hivyo yeye si najisi. Yeye si najisi, wallahu a'lam, bali ana halathi kubwa tu basi, wallahu a'lam.
Sawa. Lakini hapa anasema kama mtu kaachwa na mimba na akawa anaingia katika siku zake miezi 3, lakini hajui kama ana mimba, akaolewa upande mwingine, vipi hukumu ya mtoto atakayezaliwa?
Ala kulli hali, hapa kuna mambo yake, ofisi ya mufti tu aende, kwa sababu hapa kuna mambo, maana yake chini ya miezi 6 huyu mtoto atakuja kuzaliwa.
Aende.
Alimradi kuna vipengele vyake ambavyo vinaangalia. Wacha waende ofisi ya mufti, watapata hukumu ya huyo mtoto wa wapi, wallahu a'lam.
Ndio. Naam, asante sana. Nikushukuru pia Ishraki Azizi kutokea maeneo ya Mwembe Makumbi. Nikushukuru pia swahibu wangu Mpemba Halisi, nasema tu pamoja katika kipindi, nisalimia sana hapo.
Maana yake hapo si huyo mtoto tu, hiyo ndoa yenyewe itasihi kwanza. Yote mawili ofisi ya mufti watawapa fatwa inshallah.
Ndio. Naam. Asante sana, nisalimie sana hapo Sheikh Muhammad kutokea maeneo ya Mchina Mwanzo hapo, kuelekea kwa Sheikh Othman Maalim hapo. Asante sana pia. Sheikh Ali, basi muda wetu hapa tena naona tuache mkono sana, labda kwa kumalizia malizia tena kipindi kwa siku ya leo, na saa zako hapo ni zipi? Karibu.
Haya, asante sana wasikilizaji watukufu, Allah akujazeni kheri, akutilieni baraka katika umri wenu na katika majumba yenu pamoja na kizazi chenu.
Amin.
Tunakushukuruni sana kwa kufuatilia kipindi chetu na kutusikiliza.
Ndio.
Allah tunufaishe nacho.
Naam.
Inshallah taala tutakuja kuonana katika wiki inayokuja kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, atupe taufiki, tujitahidini inshallah.
Naam.
Tuendelee kutafuta elimu, tuendelee kutafuta elimu. Hakadha masahaba radhiallahu anhum, wakati Mtume salama anapewa utume, wapo wenye miaka 30, wapo miaka 40, wapo miaka 50, lakini umri wao haujawazuia wao kutafuta elimu, waliendelea kutafuta elimu.
Naam.
Kwa hiyo nasema majumbani mwetu, yani nakusudia mitaani mwetu, tuna madarasa ya wanawake, tuna madarasa ya wanaume misikitini, tuna tele.
Ndio.
Kwa hivyo tusiwe nyuma, twendeni tukasomeni, tujue dini yetu. Yale mambo tunayoyafanya kila siku tuyafanye kwa ujuzi, tufanye kwa ilmu, tufanye kwa utambuzi. Tukiyafanya haya ndio tutakuwa tunaendana na ile ibada ambayo Allah ametuleta duniani kwa ibada hiyo, ndo akatuambia ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Naam, naam. Naam.
Kwa hivyo ibada ndio kuyafanya hizi hukumu kuzitekeleza inavyopaswa, na zinapatikana kwa kusomwa. Kwa hiyo tujitahidini twende madarasani.
Ndio.
Sifikia mahala mtaani pana darasa ya wanawake, lakini pana wanawake 100 katika mtaa, wanaokwenda ni wawili au watatu tu basi, mpaka saa 11:30 hajaingia mtu, wakati darasa itakaweza saa 10.
Ndio.
Watu na kwanza washajipura, wamekaa vibarazani wenyewe wampiga soga. Hamna, twendeni madarasani jamani, madarasani ndio kwenye uhai wetu wa kidunia na wa kiakhera.
Naam.
Lakini tutapata kukumbushwa, tutapata kuelimishwa na tutapata kuwa na nguvu ambazo zitatufanya sisi tuweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tujitahidini, Allah atatuwezesha, atatuwafikisha na tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, mke amhamasishe mume na mume amhamasishe mke, tukamatane mkono kwa mkono hadi peponi.
Naam. Ndio.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam wa ala alihi wa sallam.
Naam.
Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Ali Juma. Msikilizaji, natumai kwamba kuna mengi mazuri ambayo umeyapata hapo kutokana na kipindi hiki cha leo. Kwa yule ambao kwamba wanafanya mambo ambayo hayastahiki, basi muhimu tu kwenda madarasani na kuweza kupata taaluma ili kuweza kufanya yale ambayo yatakuwa yanafaa. Hatuna la ziada. Mimi mwongozaji ni Idarusi Mohamed Ahmad, mwenzangu hapa ni Sheikh Abdurrahim Said Al-Hadrami. Tuwatakieni kila la kheri na usikilizaji mwema vipindi vinavyoendelea.
Maasalam na jioni njema.